Hebu ongea na sauti, kuna mtu anataka kukuuliza maswali. Mi nataka Big Daddy, naomba umuulize tu wewe mwenyewe asikie.
Okay, I want to talk to her. Kimberly, is she there?
Nimekuweka kwa loudspeaker kama inawezekana, so unaweza mwamsha Kim?
Kimberly. Kimberly.
Mwamshe umwambie tu kuna mtu anataka kumuongelesha.
No, I want to have a whole conversation with her. Sitaki tu kumuongelesha kuhusu shule peke yake. Kimberly is my daughter's age. Niko na 17 year old. Mtu toka chai, sasa imekuwa na chai. Tafadhali. Remove your from it.
Aya.
Hi Kimberly.
Halo, anasema halo. Msikiza, msikize Big Daddy.
Hello.
Hello Kimberly.
Eh?
This is your uncle Big Daddy.
Eh?
I live in the US and I've been working with your dad from step to step of the way.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Okay. But I blame committee for not catering for this child's flight. I know kuna watu walijilipia ndege. And I know the same time, the same committee kuna watu wanajua waliwalipia ndege. People that did not spend their money to be there. They did not have to be there. Let us call a spade a spade. When will we Kenyans wake up and just speak the truth without sugarcoating things, or rather not wanting to look good in the to look bad in the eyes of other people? Nyinyi wa Kenya siku moja mtasemaje? Leo ni lini mtakuja tu mseme ukweli, msitake kuonekana kama wabaya mbele ya watu wengine? When will you guys ever just say the truth? Some of you are not saying it here in our eyes, but you know you're saying it behind the closed doors. Don't be a coward. Say the truth. Justice was not served. This child, whoever was organizing the funeral, ama out one of the people that were traveling would have asked questions. Would be like, hey, Kimberly needs to be here. It's a fucking common sense. It's not about her traveling with the plane. It's about her traveling with her dad's body at the same time, paying the last respect to a man that she did not spend most of her times with. It's a fucking common sense. Why do we have to argue about it? Umeongea naye Mwakio?
Nilikuwa nataka tuongee naye hapa mbele yenu.
Fanya hivi, nimekuambiaje? Chukua na simu mbili, chukua namba yako transfer kwa hiyo simu yako nyingine, alafu mpigie.
Nimesha transfer. Eh. Nilikuwa nakungoja
Aya, mpigie simu. Call her, call her. Let's talk with her. Mimi Mwakio, I don't like you as a person. Umenitroll, umenitukania hadi mtoto, but when it comes to kids, this is not about me.
Wewe pia ulinitusi usianze.
It's not about you. It's about somebody that we all agree that needs to get our help. Can you just focus on that, please?
Yeah. Wacha kujiexplainia sana.
Aya, endelea, endelea. Mpigie, mpigie basi.
Stop being unhappy with yourself. You are perfect. Stop wishing you'd copy this tube.
Hello. Hello? Ongea kwa nguvu. Nancy sasa.
Wa.
Umeamka?
Mm.
Kimberly ameenda shule?
Ah, ah, nafungua kesho.
Anaenda kesho.
Mm.
So, hebu ongea na sauti, kuna mtu anataka kukuuliza maswali. Mi nataka Big Daddy, naomba umuulize tu wewe mwenyewe asikie.
Okay, I want to talk to her. Kimberly, is she there?
Nimekuweka kwa loudspeaker kama inawezekana, so unaweza mwamsha Kim?
Kimberly. Kimberly.
Mwamshe umwambie tu kuna mtu anataka kumuongelesha.
No, I want to have a whole conversation with her. Sitaki tu kumuongelesha kuhusu shule peke yake. Kimberly is my daughter's age. Niko na 17 year old. Mtu toka chai, sasa imekuwa na chai. Tafadhali. Remove your from it.
Aya.
Hi Kimberly.
Halo, anasema halo. Msikiza, msikize Big Daddy.
Hello.
Hello Kimberly.
Eh?
This is your uncle Big Daddy.
Eh?
I live in the US and I've been working with your dad from step to step of the way. How are you doing?
I'm doing fine.
So I want you to be honest with me. I'm not here to create dramas. I just want honest opinions and honest answers based on your experience.
Mm.
When you travel by bus, was there any time that somebody approached you to rather let you know that they would give you a means of transport by going home, or it was just your mom who provided a means of transport during that time? Don't tell me to stop. Wenda kublock mkundu yako. Wewe nani? Please don't come here, usikuje kunipanga kwa live yangu. Let me talk to Kimberly.
Big Daddy, ongea Kiswahili, mweleze Kiswahili elewe.
Kimberly, naulizaje? Ulipoenda kuona babako kwa memorial, ulipewa programs za kutravel ama ilikuwa tu ni mamako alifanya your availability kwenda kwa matanga?
Nilipewa na anti yangu.
Auntie yako ndio alikuoffer programs za kwenda kwa matanga?
Eh.
Hakuna mtu alikuambia hata ati tu uende na hivi kuna means ama ukuje jitayarisha this time and then tutafanya ABCD ndio uende matanga?
Anti yangu ndo aliambia mamangu tuende akanibaie nguo tunaenda matanga.
Muulize auntie yake ni nani by the way.
Auntie yako ni nani?
Night.
Who is Night?
Sumsikize.
Okay, endelea. Night ni nani? Night ako hapo?
Ni brother ya ni sister yake mkubwa.
Okay. So Night ndiye alisema uende naye matanga. Kuna mtu alikuuliza kama unataka kwenda matanga. So ulipoenda memorial na uka interact with people, they didn't ask you like how you getting to matanga ama any way that utapata utafika na huko?
Basi yenye hao walikuwa naenda nayo ndo bado mi nilikuwa nafai kupanda.
Basi ni kina nani walikuwa ndana?
Familia.
Familia ya kina nani? Kwa kulikuwa na familia mbili. Kuna familia inaenda na ndege na wengine sijui kama wewe ndio familia inaenda na basi.
Familia ya kina Otuoma hiyo yao.
Who is that? When you say familia kina Otuoma, Otuoma is your dad. What do you mean? Can you give me more details to that?
Kila Kila kitu.
Sikuenda na kina Rachel, nilienda na au sisters zake na brothers zake.
Mbona ukwenda na kina Rachel na ulikuwa nao the previous day kwa nini kwa memorial? I saw you there. You're being hugged and
Sikuambiwa kuhusu hiyo.
So was there any time uliulizwa kama unataka kwenda na ndege ukakataa ama hukuwahi ulizwa at all?
Sikuuliza kwa sababu sikuwa najua.
Na hukujua babaka anapelekwa na ndege? You guys don't tell me I want fucking tea, man. I will block your asses here. Ndazima hii live na nifungue live ingine na hakuna kitu mtanifanya. We're having a constructive conversation here. This is a fucking child that belongs to same age group as my child. In fact, mtoto wangu ni kubwa kumshinda. Kimberly is 17. Mtoto wangu ana turn 18 this year. So are you guys going to listen ama mtoke hapa mpeleke hizo place stories zenyu mnataka kupeleka?
Wajua uko kwa loudspeaker.
No, Mwakio, I'm getting pissed off with this comment section.
Eh, waambie hivyo lakini
Hebu fanya hivi Mwakio, let me restart this live. Kuja again. Mr. Bebo matako. Most realize some of you don't even care about kids, man. Some of you don't honestly care about kids. Mna care about the situation yenye mnaona. Mwakio, let me talk to you as a parent. I have a girl similar to Kimberly. And if anything happens to me that atakuwa sidelined because of the situation that is happening on the ground, it will be so sad. I'm not crying for me. I'm crying for my kids. I have kids with different women that if they would be given the same similarity and be considered as the kids of me, not just wenye nilioana nao, wenye nilipata nao, wenye nilikuwa naishi America, would be the greatest thing. And I'm crying because if the same thing happens to me right now, if I happen to leave this world abruptly with unfortunate events, watoto wangu watakuwa treated the same way. Unasikiza? Watakuwa sideline, wale wanaishi America wataonekana ndio kama walikuwa watoto wa Big Daddy zaidi ya wenye walikuwa wanaishi Kenya. Unaona? The worst thing is this is the only child that this man had. Like the only child that will carry his name to the next generation. The only child that will bear his name. And it's sad that most of you are not looking into it. Me, I'm not blaming anybody, but nasemaje guys, kama sisi committee tuli raise that amount of money, why would somebody not just think of her? Was it a coincidence? Was it how? Was it a mistake? Was it an accident? What was going on? Guys, whenever this mchango was taking place, the first and priority that we should have thought of, Is huyu mtoto's school fees, her traveling expenses to her father's funeral, her traveling expenses back to Nairobi and to school without having any hiccups. That is my point. I am not here to blame anybody, but even a common sense person, even a blind person should have seen it. Even a deaf person would have heard it. Tungefikiria Otuoma ameacha mtoto na bibi nyuma. The first people wangekuwa priority ni bibi yake na mtoto wake. Why is the child being thrown under the bus? Why do we have to look for her? Why does she has to be always anakuwa searched kwa Google ya huyu msee? When she should be in the Google search, knowing that this was a daughter to this man, this was a wife to him. We acknowledge and we've given praises to the wife. She did a great job. Why are we not saying the daughter was existing that also needed to be recommended in this hall that was taking place? Some people like me, we would have taken that obligation of saying, hey, Kimberly, you're here. What is needed? Let's do it. Mwakio, we need this money. Why can't we raise it? As much as we're giving Rachel's praises, we are not acknowledging that she did not stand with Otuoma. What is it that we are sliding under the carpet about huyu mtoto? She's a fucking 17-year-old. She's not a woman who was fighting to have any right or anything.
15, 15, 15, 15 years old.
She's fucking 15, guys. Come on. That hurts my feelings. I have a 17-year-old and I tell her the truth. Mimi niliambia mtoto wangu kweli, nilimwambia, hey, people have said this and that. I'm going through this and that. If anything happens, just know that your dad was not just a punk who was not doing anything to make a difference. He was a man who was standing up on his duties. Tukipea Rachel Otuoma praises, which I'm not taking out of her, she take care of him to the last minute. What is wrong with us giving this little girl acknowledgement? She cannot help herself. A fucking 15-year-old still needs support. Why are you people sweeping that whole thing under the carpet? Alafu mnaanza kusema hapa tunaleta drama. We're not bringing drama. I'm a fucking father, guys. Come on, I can't take that bullshit from you. I cannot take it from any of fucking you motherfuckers, bro. Come on, I cannot take it. I have kids that are growing without me being there. But one thing you should not do is to sideline kids based on this kind of situation. Hii unapata kuna will iliachwa, will imeenda imekuwa tampered with, will imeenda imekuwa changed, will imeenda imebadilishwa to favor the people that you guys want that will to be favored.
This is the doing of the Lord.
I really feel for her, man. This was her last time with her father. She didn't have to ask questions. She would have just been given a green light to everything that was taking place. She should have not left that home, no matter how hard school was taking place. Kimila Kijaluo, mtoto angekaa kwa babake 3, 4, 5 days before arudi shule. And teachers would understand because she lost her father. She didn't lose just anybody else.
Sorry to cut you short. Bigi ni lau na hiyo ya nashuka na hii.
Okay. Guys, regardless of the situation, mimi nasema, mimi hata sitaki mnipende. Hakuna mtu ananipenda. Mnanipenda nini? Nimeniita hapa kinyonge cha ukimwi. I've been okay with that. But when it involves a family, huyu ndio family member wa Otuoma. This is the legitimate person who will have the father's name, regardless of where she goes, regardless of how many times she changes identity. We acknowledge the wife did her best, and we are not trashing that. We are not taking that under the carpet. The wife did her best. She stand to the last minute. But what of my child? If the same thing happened that I have a woman who is standing by my side, you guys are going to sideline my fucking kids just because there's somebody who is standing with me between the side. The wife is not blood. You motherfuckers need to understand that. She's not blood. The child is the blood. The wife can wait to the longest queue. She will hold on. But that child will never hold on. She will always have the blood from her father. I'm not objecting to all these things. I'm not even taking all this to any accountability.
Call that child, Mwakio. I need to talk to her. Please. I'm coming back. Call her.
Big Daddy. Guys, niambieni ukweli kwa sababu naweza kuwa nafanya kitu kibaya. Mmesema like nisimweke kwa kamera. Watu wa Big Daddy, simuongee na Big Daddy. Please. Tusimpigie. Si ndio? Si ndio? Ongeeni na Big Daddy. Watu wa Big Daddy that is. Please. Ongeeni na Big Daddy. Yeah, hata nataka nimwambie kama ataenda kuongea na Big Daddy kwa private, it's okay, naweza wajoinisha kwa simu. Sawa. Mamake haongei, mamake hata hana habari na hizi story, like hataki kukua kwa limelight because mnamtusi na ana issue. Ni sisi tu ndo tunampigania Kimberly, that's it. Na mamake si anajiweza, hajiwezi. Hiyo tu, mkae mkijua hivyo. Hata ni vile tu sitakagi kujionyesha, ningeweza niwapeleke mahali hata wanaishi, ndio kwanza hata mngesikitika zaidi. Wacha sasa hivi mnapiga nduru hapa, mnapiga kelele, nikiwapeleka na video mimi mpaka niwafikishe mahali wanaishi, hata mtaongea kenye mlikuwa mnaongea.
No, Mwakio. Mwakio, hataki kuona mahali wanaishi. We just want to help in a way that we can. To me, I feel like moderators, please don't bring anybody up.
Bigi, angalia watu
This is a very intense.
wanakuongelea.
What I'm saying is this, Mwakio.
Ongea na Omote, hebu sikiza Omote.
We Big Daddy, uko na idea fiti sana. Tumekusikia wallahi as a father and it's very very emotional, lakini we don't have to see what you're going to do to help her. Just chukua hiyo namba.
No. I didn't say. I didn't say. I didn't.
No.
I didn't.
Chukua, ndio nasema hivi, chukua hiyo namba, msaidie venye utaweza huko nyuma ya tent. Kama ni aje unasema ni usaidizi, tuchange kenye tunachenga.
Omote, umesikia nikisema nataka kwenda kujua vile wanaishi.
Si story na kujua venye unaishi, like hii yenye unafanya hapa hivi kwa live is just not worth it. It's ina negate kidogo kenye unajaribu kufanya. Walai.
Ah, we bye. Wewe shuka chini tap screen share live. You're not understanding my point of opening this live. I didn't come here to seek for any validation. I didn't come here to seek for anybody's opinion. I don't need opinions. Mngefungua live zenyu, mkuje msaidie vile mlikuwa mnataka kusaidia. Mimi my aim goal was from day one. Nilisema watu walipopandishwa ndege, mtoto akasideliniwa, that was a red flag. That is what I said. I didn't come here. I'm not opening a political ground here. Mkuje mwanza. We're not debating on this, guys. Some of you don't even have kids to know and understand whether you have kids with people that you're getting along with, whether you have kids out of wedlock, how hard it is to cooperate with people that are not cooperating with you. I have so many kids. Some of you don't even have kids like that. Mimi sikufungua hapa platform nikuja hapa nianze kuargue na watu. Guys, I was not opening a platform here to come and open a debate with anybody. We are not debating and I don't need opinions. You will also what happened. If Kimberly was given a fresh treatment like any other person, if Kimberly was taken care of with that same committee that will take care of other people upon ndege, we would not be having this conversation. That committee would have considered, huyu mtoto ali need Omote, as you're talking down there, huyu mtoto ali need less than 100,000 imlipia ndege na irudi lipe school fees yake, we would not be having this conversation. We've raised millions of thousands zenye zingefanya nini? Zingesaidia huyu mtoto kufanya hizi vitu zote bila sauti kutoka. If you guys would have played the same role that you're playing right now, we would not be having this conversation. So please don't come here and bring a hypocritical comment and yet some of you did not even say a single fucking word. Mlinyamaza mkachukua mkia zenyu mkaingiza kwa mkundu and you acted like nothing is happening. Mimi am a single father. As I said earlier, I have a lot of kids out there and I feel it because nobody has said anything. Mwakio vita zake, vita za Mwakio na Recho siingilili. Nimekuja kusema hapa kitu moja. Kama tungefanya kitu moja reasonable, we would not be having this conversation. Tungeangalia the same committee that was giving people flights to travel to Africa kwenda kubury Otuoma, wafanye hivyo huyu mtoto wake, waangalie. Guys, I swear to God, listen to me. We only needed $1,000, 100,000 shillings. Huyu mtoto angepanda ndege na rudi naende shule bila hizi mazozano kutokezea, na tulichanga more than hiyo pesa. What was hard on just sacrificing $1,000 peke yake? Hata kwa ile pesa Big Daddy alichanga, mimi nilichanga 300 plus, $300, 300,000 plus. What was just wrong with sacrificing $1,000? Huyu mtoto, we've seen people where we pay people, unalipa msee akuondokee kwa picture. What was just wrong to give her Ama kumsaidia na $1,000 atoke kwa picha, asikuja hapa kuuliza maswali tusijue amefanya nini nini na nini. You know, we would have been amepanda ndege, ameenda matanga, amelipiwa school fees, there is no balance. There would be no question asked. We wouldn't be here having this conversation. What the fuck is wrong with some of you though? Auntie, ongea.
Haya, sasa sikizeni, in the first place, wacheni niwaambie. Nimesikia video zina circulate around wakisema wamemnunulia mtoto nguo. Mmesikia mtoto nguo ya matanga alinunuliwa na Auntie Night. Wajua bado alikuwa hajaongea. Sasa wacha mimi niongee on behalf of Kimberly. Mimi nilinunua ile siku, kuna mtu alikuwa anamuuliza mtoto kitu.
Trading online with expert option. Let me show you how.
Walikuwa wanamnyamazia. Kwanza nikiongea naweza ongea mengi zaidi.
Now, to select an asset for trading, I'm going with gold.
Walimnyima mpaka chakula. They don't even care. Wakikuja kwa mtandao wanajionyesha wako na yeye pamoja.
Now wait for the results. If the price line stays above my prediction, I'll earn a profit.
Walimnyima mpaka chakula. Nikasema mtoto achukuliwe na mamake
Mwakio,
Looking good.
apelekwe nyumbani.
Mwakio, Mwakio,
Yes, I just made an 85% profit.
They didn't care about that
Mwakio, wacha
You can
baby.
kuongea. Leta mtoto hapa tuongee na yeye.
withdraw your profit really easy.
We are the
Wakikuja kwa
Join Expert Option and start earning
majority.
mtandao they talk.
money today.
Naweza sema yote, mpaka walikuwa wanamnyima mpaka maji, mpaka maji walikuwa wanamnyima.
Bring the child. Let us talk now. Let us have a conversation with him. She's a 17, she's a 15-year-old. She can talk for herself. Wewe Abuja unasema nini? Mimi mlikuwa mnaanza vita. Si kuanza vita na mtu. And I said what I said from that day one, that child would have not been sidelined. That was the biggest mistake mlifanya. Huyu mtoto tungemleta hapa hata kama mlikuwa mngemfanyia. Mnataka chai, nitawapatia hiyo chai. Sasa tunaenda na vitu zinataka kusema. I was trying to avoid that. Hey Abuji, ongea. Leta huyu mtoto Mwakio, mpigie simu. You all want to get nasty. Let us now get nasty. Me, I don't fear anybody. I don't have to beg for
Mi najua utani drop, lakini sasa 6:30 unaamshaje mtoto?
Ah, wewe bye. Kama unajua utadropia sasa umeleta point yako ya nini? Taxi ya point. Enda huko chini tap screen share live. Mwakio, leta mtoto tuongee na yeye.
No, wanasema nisilete mtoto huyo. Big Daddy, angalia.
Leta mtoto. Unasema kupewa chakula. Now those are the things I was trying to avoid by saying, hey, I'm a fucking parent. Let us stick to the point.
Hey,
Pigia mtoto simu. We want to hear from her. Hello? Bora shika simu.
mnataka kusikia mbivu na mbichi jamani, si
Leta Kimberly. Tunataka kusikia mbivu na mbichi. Mwakio, hatujaleta chai hapa, but I said one thing. I'll speak as a parent and I'm standing with this child as a father. A father who has many kids.
she's not 17, Kimberly is 15 years old.
If leo nikufe, watoto wangu wasitake kucheza. Sema sisi, what's up?
She's 15 years old, Kimberly. She's in form 2.
A lot is going on. Are you listening or you just coming here to ask what's going on?
15.
Yeah, keep on listening then. Keep on going. There's a lot is going on that you need to listen to. Mwakio, call Kimberly. Mweke kwa speaker. We want to talk. Mimi nimekubali kukuwa adui leo. I've been the favored of the favorism all along. Bye, bye babes. You're not helping the situation. Leta Kimberly. Si mnataka, see, that is what you guys want. Mimi I'm here for advocating for peace. Na mtaki kuongea vitu zina make sense. Kazi yenu ni kuja hapa kunini kusugarcoat things. Nobody's here to sugarcoat things. We're not blaming anybody here. We just want to straighten up things here. This child would have been taken care of with as less as 100,000 Kenyan shillings. We wouldn't be here having this conversation. SK, how are you?
I'm fine, Biggie. Can I say something?
Sure, go ahead.
It's too early to bring the child. Let the child mourn at her own pace, at her own time. And then when all is settled down, we can then sort the issue as grown-ups.
The child is going back to school in a few days' time. We don't have enough time. It's either now or never.
Please, please. I'm just asking you politely.
We don't have enough time.
As a father, imagine your child being exposed to vulnerability when all this is happening.
It's not vulnerability. Listen, there's so many things that happened to this child that nobody was talking about. I'm not here to side with Mwakio. Has been my greatest enemy. She has told me as long as she takes, but I've never taken offense because I know I'm a big person, I can handle it. When it comes to a child who has been neglected based on what we've been doing, why can't we just be realistic? We're not here for mchangos. We're just here to straighten up the truth. This child was supposed to be given the same honorability that other people were getting from her father's funeral. What was wrong with that? SK, I'm talking to you. I want you to answer me. Unmute. Did she not deserve the best because the father was not there for her when she was it?
Biggie, hayo maswali because mimi niko na every answer you want, I will answer that. Since I'm the guardian, I can answer. Mahali utaona kuna tashwishi, just let me know. Please.
Okay. Hawa tunakuja hapa kuuliza maswali, please kujeni na general questions. Don't come with personal questions. As I'm talking to you, I said one thing. Mimi sikuwa na issue na Rachel and I'm still saying this. I'm still her friend. Unasikiza? But when the child is being sidelined as a father who has a lot of kids, and I know it will happen to my child in the next future, me, I'm not planning to live forever. Kesho ama kesho kutwa nitakuwa nimekufa. SK, will you guys stand for my child the same I'm standing for Kimberly? Ama mtakuwa mmepiga mabreak huko mmejificha chini ya tent?
Si mlisema hapa niko na ukimwi. Ukimwi can last me for 10 years, 15 years. I'll be gone in the next few years. My child will be living there. Would you guys still stand for my kid there, standing with the same right statement? Ama mtakuja hapa na stories za jaba? Because I have baby mamas that I know none of them would want to see me, would want to entertain my kids when I'm in the coffin. I've studied the world.
I totally get your point. But at this time, let's just
What will you do? Will you come here and hold your hands and say, oh, Big alikuwa this and that, and yet you cannot consider my child's future based on my differences with these people?
Let the child be.
Let's bring the child. Bye. Wewe shuka chini. Let a child Mwakio. Pigia mtoto simu. Mpigie simu. Whoever is saying the child should be right now, and that child went to the funeral, she was not considered, nobody even give her attention, that is fucking wrong. You need to go down there and tap the screen and share the live. Hiyo ndio obligation uko nayo. Kuki Heaven sema. It's about the child. It's not about you or me. Speak up your mind or
Biggie, hi. Can I say something for 2 minutes?
Sure, go ahead.
Yeah, hi. Sasa Mwakio. Big Daddy, Jude, this is not Biggie, sikia.
Hatuna time ya salamu. Sema tunataka kusema ushuke.
Angalau mtoto bado babake alikufa tu juzi anamwona.
Ah, wewe shuka chini ukatap screen. Pia wewe mwenyewe ndio ujielewe huko chini alafu tukuje tuambie.
Angalia, sikia kwanza. Juma.
Bye, shuka chini. Nyinyi ndio wenye mnasema mtoto babake amekufa bado ako na machungu. Did you guys consider how was this child getting to the dad's funeral? Mlienda huko mkachunguza vile alienda kwa babake.
Bigi niulize.
When she did not get there, she traveled by whole night by bus. Guys, I'm not even here for me. Hello Mary, what's up? Okay. Naulizaje? Vile mlimchunguza mtoto alienda kwa matanga ya babake na basi na watu wamepanda ndege. Watu wamevaa ma t-shirt zimechorwa picha ya babake. Hata t-shirt hajapewa. Mtoto amefika huko anakaa kama ni mgeni kwa hiyo boma. Did you guys say anything about it? I mean, it's just about you, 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 you. Guys, I'm not blaming Rachel. I'm blaming people that were planning the funeral. We raised enough money to do what? To be able to cater for the funeral. She was part of the fucking funeral.
Lakini Big Daddy, you have to be fair.
Msije hapa nikomeshe, Mwakio leta huo mtoto. Mimi sitaki kusikiza hizi opinions zenye hazi make sense hizi.
Aya, sikiza basi before tulete mtoto. You have to be fair. From wacha kusema you're not blaming Rachel, na pia Rachel ako included because yeye ndo alikuwa anapanga pesa ya matanga. Hata mimi nimeshangaa mtu kama yuaitwaje huyu anaitwa sijui Obidan anakuja kudanganya ati mtoto walimnunulia wao nguo, eti walikuwa wanamtafuta mtoto, si watu walikuwa wanamtafuta mtoto matangani ati wao sijui wampeleke kwa ndege.
Wachana na Obidan, Obidan ako na njaa na ajielewi. Wachana na huyo. Vipi bro, mambo?
It was lies.
Uko poa?
Huyo mtoto alienda na kwambia amekaa hivi straight, ni kama anaenda
Maneno ni mengi, nilikuwa nasema mapema. Hebu ngoja niko kwa live nyingine hapa imechemka. Niko kwa live yangu kama.
na mabasi. Sasa mimi kitu ni kwamba jamani, hebu nisaidieni kuleta mtoto hapa ni balaa.
Sawa. Ivy, hebu hivi ongea.
Bigi, mi naona mweke namba kama ni ya mamake ama ya mtoto, tuchange hii maneno ishe. Tunangojea
Tutachanga maneno ishe. But before tuchange, si maneno lazima we have to clear the air. Listen guys. Mimi, I want to say one thing that most of you are not even getting right now. I'm not speaking here as Big Daddy. I'm speaking on behalf of the child. I'm speaking as a father who has a lot of kids out of wedlock. If I die right now, will you guys sideline my daughter the same way mna sideline daughter Otuoma leo? Alocha kuja aseme mimi ndo nilikuwa naishi na Big Daddy. Mama Lydia kuja aseme Big Daddy ni baba mtoto wangu. What of the ones that are living in Kenya? Are they going to get the same treatment? Because there's been misunderstanding of those who is living with who and who takes precautions to be with who. We're not doing that kind of bullshit anymore, guys. The truth must be told, and the truth is something that most of you are not ready for here. So if you're not ready to digest the truth, just get the fuck out of this life. I'm not here to sugarcoat anything. Mimi siko hapa kubembeleza mtu. As I said earlier, we want the truth. The child will speak of how she was treated or what she experienced during the funeral. Then we'll give her money to be able to start. Mimi nimewaambia kitu moja, mngepatia mtoto hata 100,000, haingewa cost anything. It would have not even hurt your pockets. Mpaka nasikia government imewapatia a half a million. Half a million wanagawa na Mama Otuoma. What of the child? Nobody's mentioning the child. She doesn't have a bursary from the government. Somebody's paying her school fees. Those who are sponsoring her, do you think they're going to hold it until the last lane? Come on, guys, we need to speak the truth. Ama mshuke chini mkatap screen. Period. Mwakio, I need you to call the child. Let us talk with her. Me, I want to have conversation with her. Ivy, thank you for your compliment.
Ivy amesema tumchangie niwapatie namba ya mamake mumpatie hiyo do juu unajua Big, at the end of the day mimi ndo nitaambiwa nime huyu mtoto.
Nimekusikiza.
Hata mimi mwenyewe sijui mtoto.
No, no, expose anything, Mwakio. Mimi sijai side na wewe. You know me and you, we've never been friends. We've been arguing.
Stop repeating that, Big Daddy.
So what is the best way do you think mtu atapata nao usaidizi?
Ona, your friends are here. They want to help. You know, let me tell you something, Big Daddy. This baby is only 15 years old. Mimi ni kama guardian.
Tunachanga saizi, Mwakio, but I need to hear from the child and then
Yes, but why are we bringing her here and she's only 15? Angekuwa 18 tunge understand.
She can express herself.
Do you know what?
Anaweza jiongelelea.
No, yes, I understand, but unajua nikimleta hapa, I know all the blame will turn on me because I'll be told siku protect yule mtoto.
So who protect in what way when you're being backlashed right now and we have not heard from her?
Unanielewa? Hata mimi nimeketi No, like Big Daddy, hebu sikiza. Mimi I was on my live, hata sikuwa najua nini inaendelea and I had you calling me. Nimekuja kwa ile heshima yako because at least unatetea mtoto mwenye ambaye mimi natetea. Unaona bro?
Mwakio, mimi nakwambia kitu moja I will not take in my life, and I'll be honest with you, is hypocrisy. Unasikiza? Mimi kitu nilisema from day one, my point has not changed based on other people's kelele.
Nimefanyaje?
Nilisema kitu moja, Mwakio. Sisi kama mabeshte, mimi personally I'm friends with Rachel Otuoma and I'm not saying we've stopped being friends. If she's going to sideline me because of my truth, then I'm okay with it. But I'm a single father who has the same daughter as Otuoma, who may not be getting along with the woman that I'm sleeping with right now, even the woman that I've end up with right now. But the fact remains that huyo mtoto ni blood yangu. One thing you all need to understand, guys, Rachel will be a free woman in 2-3 years to go. She may not want to bear that name again. She may get somebody who will marry her, love her, and they will bear kids with somebody. Her history will be buried down somewhere down the line. Mtoto Otuoma hata olewe, hata azae kwingine, ata remain kukuwa mtoto Otuoma. Same as Otuoma's mom.
Make uongee naye maybe.
That's what I'm telling you. Put on the phone.
Yes, basi tusilete mtoto, wache nimpigie mamake.
Mpigie simu.
Mamake ngoja nimwambie.
Mpigie simu. Hello?
Muulize maswali yote huyo mama.
What's up?
Tusiite Kimberly.
Have called is not reachable. We will notify you when the mobile
Amekuja ameona vile kuna moto hapa. Simpati tena.
Okay.
Siwezi peana namba, ngumu.
Okay.
The person you have called is
So unaona hapatikani.
Amekuzimia simu. Tafuta mtoto.
Si kwa sababu ya ninio ya hii heated argument na ako hapa si eti aoni.
Tafuta mtoto niongee naye. Okay, mimi nimekuja hapa kusaidia mtu, sijakuja hapa kutafuta chai, sijakuja hapa kutafuta vita na mtu. If you're not bringing Kimberly, then I cannot be able to raise the money. Sitachanga na namba yenye. I need to confirm my information from her. I'll be okay with it, by the way. Sina hata shida. If it's not okay with you, it's okay. I'll let it slide. Hello? Hold on, hold on, hold on, baby. Hold on, hold on. Hold on. Okay. Okay. It's done. Okay. It's done. It's okay. It's okay. Okay. It's done. It's done. One thing I'm not doing, guys, here. Sitafungua mchango before niongee na Kimberly. I'm not doing that. If she's not coming here to talk, to explain things, I'm not going to do any fundraising. My fundraising was going in favor of Kimberly. I felt the need to do something as a father. If it's not happening, then I'm not part of it. If she's not, kama atakuja hapa ongee, sitafanya vitu zenye kesho naitwa oh mwizi, oh sijui nani nini. No, no, I'm not doing that. She has to come here and talk to you guys, and I all know you, my people will always do it for them. So, Mwakio, I need to have that child on the phone, have a conversation with her, and then tutafanya mtu.
Nampigia mamake. Wacha tu nipigie mamake.
Usipigie mama yake, nataka kuongea na yeye. Please.
The person you have called is
Mamake akikubali ni sawa.
Mama yake amezima simu.
Kama pia hawataki then kama wataki kuchangiwa si utawaacha tu Big Daddy, hatutawalazimisha.
Nataka kuongea na mtoto, Mwakio. Uko na yeye, you have contact. Why don't you just call her and bring her on the phone? Please.
So nasikia inalia ashiki. Of course mamake yuko hapo anamwambia asishike.
Sasa nyinyi msichana mmetia pressure kila mahali.
Mi sijaongea. No, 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 no. Mimi hata mimi nitauliza kwa nini amekataa kushika na mamake angeongea na mtoto wake. Kama hataki pesa ni sawa. Mimi sio lazima.
Me, I was just trying to help based on my experience as a father. But if it's okay, kama unataka kunini,
Wewe Marieta, ulibandikwa jina unaitwa Marieta, mama ya Kimberly, unajua uko hapo na watch kila kitu. Hebu shika hiyo simu kuja wewe mwenyewe uongee. Mwenye anakuambia usishike hiyo simu haezi kukusaidia. So wewe shika hiyo simu mahali huko, mwenye amekuambia uzime simu hata kusaidia. Juu hiyo jukumu yote itakuja mimi kwangu. So do this wewe mamake Kimberly, shika hiyo simu wewe ndio uongee kama mtoto, mama ya mtoto wake.
Good morning, guys.
Please, kindly. Nimemwita Marieta kwa sababu Diana Rose alimuita Marieta.
Big Daddy.
So ukizima simu usiposaidia usikuje kunisumbua.
What's up, Queen of Grace?
Big Daddy, nisikize.
Juu mimi nataka pia wewe usaidike.
Sema, Queen of Grace.
Thank you.
Big Daddy, we ni mtu mkubwa na we ni mature person. Kama mtu
What is your point? Can you state your point and stop mentioning mature people and all those types?
Amekatikia wewe Big Daddy. Unajua ukisaidia mtu mambo ya huyo mtoto tungeacha kwanza tuwasaidie.
Wewe peleka mkundu huko chini. Huyu mtoto lazima aongee ndio tusaidiane. Tutasaidiana tu. Tuende kuja hapa tusaidie alafu tuseme tumeiba pesa. We need her to express herself, atuambie, then we take it from there. Kuna watu wako na pesa hapa, niko na watu hapa wako na pesa na watu wa yes ndio wanazima soon. Guys, we don't need advice. We need the child here to come and explain the situation. If it's doable, we are doing it. If it's not, it's okay. Mimi sina kitu ya kulose, but I've expressed myself saying, considering the situation, the child's situation, we would have never neglected her. Hiyo pesa hata yenye tulichanga tungegawa hiyo siku, I wish ningejua there was a plan. I would have said, hey, 50,000 I personally dedicate to her. 100,000 nimededicatea mtoto for her safari and her going back to school. Ningekuwa nimespecify, singepeana pesa blindly. Simple as such. Geoffrey anataka nini? Geoffrey ongea.
Unajua waisi wawili mmekuja hapa mmeanza kulia tukiwaona. Guys mko hapa mmeona Big Daddy amelia. Hawa ni wezi wawili wameshikana. Kuisa sisi. Hivi ndio wezi. Kwani Big Daddy amelia? Si mmeona Big Daddy amelia, nimerekodi part umelia.
Geoffrey, hujaitumana ukapeana mimba.
Mpaka nimestuka Big Daddy analia.
Huwezi jua, huwezi utaelewa.
Uelewa aje?
Unafikiri wa mkundu huwezi elewa watu wakilia, huwezi elewa mzazi akilia, mzazi akiongea akilia hutawahi elewa.
Seriously? Ati mzazi akilia akipesa. Hey, kicha kubwa. Nimekustuka leo. Sijawahi ona ukitoa machozi. Umetoa machozi nikiona kai nikasema kai pesa zetu kuiza zetu.
Huwezi elewa Geoffrey, wewe si mzazi. Utapiga kelele zako, make comedy, but you will never understand as a man who has never given.
Hakuna comedy. Watu wampei mtu hata apumzike one day ajipange.
You will never understand, you're not a parent.
Haki watu.
So I that I expect
Wewe mwenye umekuja hapo
Seriously.
from you.
capital letters Damaris, sijui Damaris Mkwabi.
Big Daddy, wacha nikuulize hata kama ni wewe.
I will not use anybody to fight me.
Abuju unasemaje?
This is not serious.
Mwakio ako kuna story kwa message.
Guys,
No, nimemtext nimemwambia pea mam simu jamani.
aesi panda because amejua una muwest.
Ni anahitaji usaidizi Geoffrey, si Mwakio, si Big Daddy.
Can you let me tell you something, Geoffrey? Mimi hata nilikuwa kwa live yangu, darling. I had Big Daddy calling me, so me like
But kwa nini mna force issues nyinyi na hata mjulikani kwa family?
wala hatuna haja ya kujulikana.
Family inataka usaidizi kwetu.
Sisi tuko kwa Kimberly, naenda
Bro,
Hatutaki wakuja waanze
kujulikana kwa family
bro, bro, bro.
kuongea kesho na kesho kutwa.
nataka
Big Daddy, Big Daddy,
Oh God.
Like, let me remind you people something real quick.
Big Daddy, please.
It's 6 a.m.
Big
That's a child. Tusiache like small small liquor itu control.
Mwambie.
Like, let's give the family time to grieve.
What are you saying, Popcorn?
Big Daddy,
Like, it's not the time.
Kula block ya mkundu. Give
Big Daddy,
Big Daddy ame ni block, but I'll remind you,
liquor to block. Wewe kunywa liquor zako huko chini uende kama umeenda bloody fucking wewe. Bye.
Tafadhali.
Enda Shakahola.
nitakukumbusha, you need to una sense.
Sia wewe ndio kwanza nimeblock kwenda Shakahola kwa hii group. Give child to How is child grieving when she doesn't even know what she's going to eat next?
Big Daddy, Big Daddy, it's funny.
Wewe sema haraka haraka na ushuke chini.
Big Daddy, it's funny.
Mimi umekuja pala sote jaba pia wewe. Speak up your mind and stop.
No, sijakuja na stories za jaba, but
Okay, talk up. What is your point?
please, kama Tuna follow decorum kindly. Kama Kimberly yako hapa.
Wewe unasema kama Vani. Vani umebadilisha jina. Badilisha ni Vani ni main account yako. Ni backup ni pseudo.
No, nimeingia na account ingine, nimeingia na account ingine because I'm really pained of all this conversation that is going on.
Okay, go ahead with the decorum thing.
Biggie, nimekupigia simu. I don't want to talk this on public, but kindly receive my call.
I can't receive your call right now. The calls are too many. Just say whatever you want to say.
No, just receive my call because I'm not gonna entertain this.
Nani gai kulieli unipigie, wacha kupigieni kichwa kubwa atawakula kichwa hii.
I'm not gonna entertain this. Kindly receive my call.
Aya, Kuki ongea.
Because najua ukiwa kwa live hautasikia mtu yoyote.
Wewe nani? Abuji umekuja kuota jua.
Geoffrey, wewe ndio unatukula kitu.
Bigi sasa unataka niongee.
Naweza watajua aje na
Ukiwa kwa live hautasikia mtu yoyote.
Mimi Bigi nimesema nini na bado unani drop. Mi nimesema hivi. Juu Auntie Mwakio anajua story behind the camera. Mbona tusisikie Auntie Mwakio first? Kwa sababu mtoto anahitaji kuheal.
Ndio ni Mwakio ameongea. Kwani wewe ndio ulikuwa huko class gani?
Si unyamaze, Auntie Mwakio haja explain, we nyamaza.
Wewe ndio
Msilete Kimberly hapa.
Auntie Mwakio ongea.
Huyu mtoto bado anahitaji kuheal, amefiliwa na baba.
Walai sikujua kama Big Daddy unaweza geuka huyo msichana.
Wewe kama umeshafiliwa na baba unajua.
I disappoint you. And Koki anakuja hapa kusifu ati Mwanti Mwakio.
Mimi
Geoffrey,
I disappoint
sisifu Auntie Mwakio, mi nimesema
hapa it's all about
you guys.
tunataka kusaidia mtoto.
mtoto.
I'm not on anyone's side.
It's not about me. Hiyo ndo mnafaa mjue.
Aezi Big Daddy haezi entertain
Hata mimi mwenyewe niko na
But wacha niwaulize,
nonsense.
issue na Big
wacha niwaulize,
Geoffrey, mimi si side na Mwakio.
Geoffrey, nyamaza. Big Daddy
wacha
Mimi niko hapa kwa sababu ya
haezi entertain
nikuulize.
mtoto.
nonsense. Big
Guys, wacha sina
Because
Daddy ako na watoto.
ubaya
nyinyi mnaweka it's about Mwakio, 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 Mwakio.
but huyu mtoto si wamesika jana.
It's not about me.
Ujui brand siko mbele.
Ndo nimesema watu waachane na huyo mtoto kwa sababu Bigi alikuwa anasema
Kwa nini mnaruka ruka? Big Daddy amekuja kulia
Hakuna plan zenye ziko mbele,
tudrag huyo mtoto hapa.
hapa.
mlishamwachanisha kando, mnapanda ndege, mnaacha mtoto wa wenyewe.
Yeah, what happened was wrong.
Hakuna kitu yenye utasema Geoffrey, hii maneno
Let's call a spade a spade.
Wewe wacha nikuambie, unasema anaachanishwa,
Hata kama sisi ni friends.
imalizwa
walipigiwa
Mwapenda mtoto wa
hapa ikaisha.
family,
watu kweli.
Geoffrey, wacheni kutubeba
walipigiwa chini ya maji.
Geoffrey, nyamaza wewe, nyoko nyoko wewe.
ujinga.
Geoffrey, nyamaza tuongee.
Geoffrey, wacheni kutubeba ujinga.
Ati muongee muongee, mko na point gani?
Aliyejua uchungu ya mtoto
Hiyo ni ujinga unatuambia. Mtoto ako na mama yake na mama yake ameolewa
Ana mtoto Geoffrey anafinya mkundu, atajuaje
Big Daddy
kwingine.
kuchunga mtoto? Wewe ongea nani?
Nonsense.
tofauti na it.
Na nataka kuclear this thing, ngoja Achola baby girl.
Hapana, hapana, hapana,
Mamake Kimberly is single, hajaolewa na mtu yoyote.
hapana. Geoffrey, Geoffrey, hii kitu yes.
Kama wewe ndo umemuoa, ndo useme umemuoa.
Yes, Geoffrey ajue uchungu ya mwana wewe, hata Otuoma kwenye amelala wewe. And I'm sure alitamani sana kuona huyo mtoto wake. Tafadhali hizo vitu zimalizwe hapa, sababu matanga ikienda venye inaenda na inazeeka, hiyo maneno inafunikwangwa hivyo. Unaona?
We Achola, are you going to help this kid forever?
Inafunikwangwa hivyo. Huyu mtoto asaidiwe apate pia haki yake.
Sasa tuamue hivi, Big Daddy ndiye amelia na
Mtasaidia huyu mtoto
Wacha
Mwakio ndio wamelia machozi,
forever.
tumsaidie
tumeona. Wasike huyu Kembeli, sijui anaitwa Kembeli ama ni nani, wambebe ikuwe mzigo kwao, tushachoka.
Mimi nilishika Kimberly kitambo, niko naye kutoka kitambo.
Aki Geoffrey Siungu.
Nilimjua Kimberly akiwa term 2 form 1. Nimekaa naye term 2, term 3 na sasa ameenda term 1. Hainipatii mzigo baba. Sawa.
Sasa shida gani basi mnaingililia huyu msichana?
Sina roho ya ukutu mimi, sina roho
Hata Rachel, hata yeye
Geoffrey, hakuna msichana
mbaya
anarudi shule.
ameingiliwa. Wewe na wewe umeingiza mkundu kwa umeingiza masikio kwa mkundu.
wala sina roho ya kutu.
Msichana gani ameingililiwa hapa time hii live yangu?
Kwa nini umeanza kulia kama pusi?
Nimelia kama pusi because
Wasasa
Unafikiria sitakurekodi?
wewe mtu kama wewe hujai kuwa na
wafikiri wewe
Nimekurekodi mpaka
feelings za binadamu.
wa mboro, wafikiri kila mtu anataka
umelia hii ukisema
Wewe kazi yako ni kuchoma mkundu, unafirwa mkundu, hujui feelings za kukuwa na mtoto, hujai kuwa na
kulilia mboro. Wewe mjinga, nyamaza wewe.
Eli mimi nitombe mkundu kuliko
mtoto, hautawahi kuwa na mtoto. Hiyo ndio the difference between you
Geoffrey, unajua we si
kuchukua watoto wa watu
and I. Thank you very much.
baba wala si mama, huwezi understand.
kujifanya na koni watu. Mwaki alichukua huyu mtoto because alikuwa anataka pesa.
Hii topic hata sijui mbona uko hapa, hufai kucontribute juu we hujaiza.
Nikwambie, ngoja kidogo Cookie babe. Angalia Geoffrey, hata mlikuwa mjui kama niko na huyu mtoto.
Guys, hii contribution ya wazazi. Geoffrey, shukisha mkundu yako huko chini.
Big Daddy, mshukishe huyu mbwa.
Wewe hujaiza, shuka chini.
Thank you.
Bloody fucking hell.
Acheni waambie nyinyi, hata watu hamkuwa mnajua kama ni shida Kimberly mwenye alikuja akasema ni Peter Kioi.
aende huko akule managu za Keroka.
Hata huyu mtoto nilikuwa namficha sana kwa kamera, nyinyi watu msijue kama naishi naye. Kimberly ni nini anataka? Si ni chakula na basic needs, na she's a girl. Mimi am an advocate of girl child. So ni nini mnaweza niambia hata ati natumia Kimberly kwa pesa? Wataka sasa nionyeshe ustua yangu ndo mjue mimi naishi.
No, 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 no.
Se?
Tuonyesha stua Mwakio. Wewe tufanyie kitu moja.
Mnataka sensi type.
Nimekwambia kitu moja, Mwakio.
Naweza onyesha yale maisha mimi nakaa.
Wacha tuongee nao mtoto Mwakio, wacha tuongee nao mtoto hii story.
Msifikiri kila mtu ni maskini anateseka Ulaya kama vile mnateseka. Koma.
Big Daddy kuleta mtoto hapa zina.
Tuheshimiane. Ningekuwa siwezi kulea Kimberly singechukua.
Wewe Mwakio, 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 usilete mtoto kwa kamera.
Shenzi type.
Let us speak of what we need to do to help the child. Mimi nimesema kitu moja, mimi sikutafuta vita na mtu. I did not advocate for any fight, but I said what they were doing was wrong. There was need for us to come here and support the child. We didn't have to fight, we didn't have to argue. Wenye walienda huko Vifua mbele kama Obida Nandela wangeuliza mtoto anapanda ndege aje? Amebeba mkundu yake huko, ana behave ni kama yeye sasa ndio amechukua Rachel the second wife, ana behave ni kama yeye ndio sasa anapeana ma update. Obida Nandela, you don't need to do all those kind of things.
Waezi uliza sababu wao ni watu wenye walikuwa pamoja
Mimi
It is not your
huko usiku
nasema nini? Let me tell you, Big Daddy, let me tell you one thing.
responsibility to come and update us on what is going on.
Can I say something? One second.
Sure.
Unaona hiyo event imehappen, wao kujibeba hapo ma first class na ma flight na manini, wamevaa vizuri, wamevaa ma t-shirt zimepentiwa Otuoma, wamejipandisha kwa maprado.
Lakini
Huo mtoto tu hadi mmempandisha bus, that paint.
That's what I said, Cookie. You know man, asulubisho that now you see you are with me on the same page. Cookie, you know kitu inaniuma. Inaniuma because mimi na wewe tulienda tukachanga pale kwa nani, kwa Rachel.
Big Daddy,
We raised over 300 plus thousand. Kutoa tu 10,000 ama 20,000, mtoto apande nayo ndege would have not cost even the budget a thing. It would have not affected anything.
Big Daddy, siku ya candle lightning ile ya memorial walivaa t-shirt zenye ambazo
Mbona mtoto asipewe ndege?
huyo mtoto
zimeprintiwa babake.
Siku ya memorial
hakupendwa for the first
Yeye alivaa
mtoto amehagiwa hapa na fangi.
time go, hakupendwa na hatawahi mpenda.
jezi.
Mimi I don't need faking love, guys. Don't bring that bullshit to my doorstep.
Amevaa jezi na trouser ya black. Shame on them. Let me tell you, and let me tell you the truth. Nyinyi watu wa mama wenye ambao mkuu hamtaki kusikia.
Twende huko.
Walimneglect Kimberly. Ilikuwa ni PR kwa kamera. But behind the tent she was neglected.
Ni kamera wanadanganyana.
Even she was not even given food. Mnasikia?
Ndio maana umevaa wigi imeangalia
Nitaamua sasa, mimi
Ile watu
upside
nitakaa na yeye,
kushika
down.
utakaa na matako yako, utaenda akae na matako zake.
kusema huyu ni mtoto wa Otuoma, wache tuomboleze na yeye. Shame on you. Hata wakati alipoamka pale, ule mtu wa football ule amevaa green ndio alikuwa nimeutia huyu mtu hajazaa bwana, nimeutia huyu mtu hajazaa, hajapata hata uchungu wa mama mshenzi yeye.
Unapigania kutuma, si hata wewe uende uolewe huko, tushachoka.
Wacha katap screen na share live. Naye amempandisha Grace, kama ndio mpandisha yeye ndio.
Wamenyang'anya mwana.
Hebu ngoja nione mtu amempandisha. Geoffrey, katap screen na share live. Wewe hata hujui chungu ya mwana, shukisha mwakende huko chini. Kaje kufungulia
Wacha niwaambie, ile siku mtoto ameamka alikuwa yuongea, mwanaume ndo anataka kumprotect. Wanawake wakubwa walipoona aibu wakaenda kumprotect. Hana Benta alikuwa tu ni kumchukua video, hata hawezi kuamka courtesy ya kwenda kuhold the baby the girl.
And I said it, Mwakio nilisema nikachukuliwa. Huyu anabeta akakuja kwa live yangu akaniblock, nikamwambia wewe ni block, hakuna kitu chai nipatia.
Mpaka ule mwanaume alitaka kuhold.
Mimi ndio nimekupea. Nimesupport business yako, I've been there for you. I did not even care losing some people because of this truth. Mwakio, mimi na wewe nasimama naye kidete. Hatujakuja hapa kukosea mtu heshima, hatutukanani, we want to say the truth. Kimberly would have given a same state of send off as other people that were giving based on her father. Wacheni ujinga nyinyi wa Kenya bana. We are tired of kubembeleza punda kwa mteremko. We're not here to give anybody's ass.
Nilikuwa mnataka niende nikamprotect na mmesema mlikuwa mmeniwekea majambazi waniue. Nani ana mimi mwenye vile napenda life, napenda pombe, napenda jaba, napenda uraibu.
Mimi nilifanya mchango bana, nilifanya mchango. I raised over 300,000. Ainge cost mtu yote kupatia mtu 20K, hata huyo organizer achukue 20,000.
Mlikuwa mnataka mwende mkaniue nikose kukula mboro.
Kwa hiyo mchanganyo tulichanga apatie huyo mtoto the same benefits of the doubt that alikuwa anapatia watu wengine.
Big Daddy, let
Hata kujilipia mandege, hata wakuja na marishiti, mnaleta rishiti za zamani.
ni
You all know that pesa ilitoka kwa committee. The same committee ingelipia huyo msichana Otuoma ndege na aende kuzika babake.
yes, na wache kudanganya.
Mimi I will stick to that and I will not stand with. Hebu kwanza kila mtu ashuke kwa hii live. Mimi siwajali. Kwani niliwaleta hapa?
Exact na
You all drop your asses.
mavazi.
Everybody go open your live. Shukeni hapa chini, bloody fucking nyinyi. I will stay and maintain my standards. I'm not aligning with anybody. I'm not collaborating with anybody, and I will maintain my stand. If we raise money for Rachel Otuoma's husband's funeral, they would have make obligations of making sure that one child, that one fucking child, amepatiwa nini? Nothing but the same treatment from going to send her father a decent send-off. Unless wewe ni mchawi, uko na roho mbaya, wewe ni mtoto wa shetani, then you would not object to such thing that objecting right now. Kimberly Ali deserve the best as anybody else. I will still go with it. I have a fucking 15-year-old man. I have a 16-year-old. I'm not going to buy that bullshit. Nyinyi mngepatia mtu the same way mngepatia watoto zenyu. She was not supposed to be subjected asukumwe nyuma ati sasa ni nini sijui ati sijui nini. Rachel Otuoma, I'm speaking to you as a friend and as a brother. I've supported you. Occasionally, I've lost friends because of you. It was your obligation to make sure huyo mtoto ameenda na nyinyi. Si kupatia tu kama basi ma best friends wako wakina sijui anaitwa nani, Obi na Nandela, sijui wakina Anabenta. I will never buy that shit. I don't believe they didn't pay for their fucking flights. Committee iliwalipia, the same committee ingelipia mtoto mmoja. Hiyo committee ilipanga mazishi Otuoma. You guys failed big time. Na hizo tent mzuri zenye mlinunua, hizo maskrini zote mlinunua. This man's child, only fucking child, only one fucking child, should have been to his funeral earlier than anybody else.
Fuck you all motherfuckers. I don't even buy that bullshit from you. Mtaka mnichukie. Me, I don't care about you people. I live in the fucking US. Mkitaka kuchoma mwili wangu mchome kama nimekufa. But mtafanya vitu za utapeli hapa na za ujinga and then you expect us you should just swing along. Otuoma aliacha legacy nyuma. Otuoma hakuacha pesa nyuma. Pesa ni sisi ndio tulichanga. Personally, I take a cap of being the first person who has been standing with them the longest. Many times, I've been backlashed, I've been double-crossed, I've lost friends because people did not want to support Rachel. Wakiniambia, Big Daddy, Rachel amesapotiwa long enough. Let us pick somebody else. I was still standing with her. No single day hata nilimwambia Rachel, au tuna complain umepata pesa ya kutosha. Huyo mtoto Mwakio alideserve a chance in the flight. Until you guys go and make it right, you're fucking my all enemies. Fuck you all motherfuckers. I don't give a fuck about your all ugly asses.
Thank you.
I don't give a fuck about it.
Big Daddy. Big Daddy, ngoja hata ua.
Mnabeba ma best friends wenyu, mnasahau mtoto mwenye shida.
Mtoto alikuwa ni mmoja.
Just because mlikuwa mnakaa na Otuoma does not give you guys a free pass. Huyu ni mtoto wake, the only fucking child.
Big Daddy.
This child needed to have memories of his father. This child needed to be there when his father is being laid, akisema, my friend's father have done it all for me. They've gone over and beyond. The wife will get another husband. The child will never get another father, man. We need to draw the lines and I tell you, Moke shuka dakika moja. Just 1 minute, please, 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 please. Shuka dakika moja. I'm fucking depressed right now. I need to speak this on my own fucking own. Usione kama ni kama ni accomplish yangu. That child will never have a father. This woman, Rachel Otuoma, I'm not saying you're not my friend. But wewe utapata bwana mwingine. You will mourn Otuoma as long as you can and go and get married somewhere else. This child will never have another father, guys. She will never have another father. No matter what it takes. She will never have another fucking father. I need to take a fucking shot for that. She will never have another father. You all motherfuckers don't even see things the way they are. This child will never have another fucking father. This woman is beautiful. She's still living her life. Anaweza enda kuko kwa Magembo aoleke, anaweza enda Kamarembo aoleke, anaweza enda Dubai apate bwana, anaweza kuja US apate bwana. Huyu mtoto hatapata baba mwingine. This child will never get another father. She will never ever get another father. She will never have another father. She will never have another father. Guys, Rachel is young and pretty. Rachel atapata bwana akitoka hiyo matanga, avae vizuri. Kuna watu walikuwa wanamtamani when Otuoma was sick. Kuna watu walikuwa wanamtaka when Otuoma was suffering. Kuna watu walikuwa wanataka kulala na yeye when Otuoma was going through the pain. She may have hold her own self with a cup of detail that do us apart. She can get somebody as right now. That Otuoma's daughter, that Roma's daughter will never get a father. She will never have the same father as Otuoma. Even if her mom introduced her to another man that she's sleeping with, it will not be as equal as the father. It will not be as equal as the father. You all know, Rachel is good looking. Rachel is ambitious. She has ambitions in life. Rachel anaweza toka kwa hiyo matanga leo na pate mtu kwa I'm convinced wadinyane na pate bwana mwingine. What will that child do? She can never, ever have the same father with the same name as Otuoma. We need to excuse the truth from lies. You all hypocritical people need to step down and let the truth take its place. That child will never have Otuoma again and again and again and again and again and again. I feel sorry for her. I feel sorry for her, man, because most of you will never see the truth. Kimberly, I feel sorry for you. She never replaced her father, man. I feel sorry for her. I fucking feel sorry for her.
I feel sorry for. I feel sorry for. I feel sorry for. Stefania umeniambia please data kula block ya mkundu will never come to my life and my time is over on TikTok. Bye. Stefania, nimekublock knowingly. Gasia wewe. Na level yako zero, hujaenda tumia mtu rose. Bloody fuck ni wewe. Lama uso na shetani. Mala ya mkongo umetombo, umetombana na uwezi hata nunua coins upene kwa TikTok. Unaniambia data. How am I supposed to date a 15 year fucking old? Do I look like a predator to you? Gasia wewe, takataka ya municipal. Nimekublock na hiyo mkundu yako na sura yako mbaya, umenyoa box, mwanamke mzima. Unanyoa box kwa hizi enzi zenye watu wako na wanavaa manguo zenye ziko na label. Gasia wewe. Ah. Kinembe yako inatoshana na socks ya Mkamba, gasia wewe. Bloody fucking hii. Data. How dare you gonna tell that? Is that wewe ulitombwa mkundu na baba yako unakuja kuambia mwanamke mwanamume mzima na anafaitia mtoto wa mtu atombwe? Kasia wewe. Sema zimeshika pesa na kublock mkundu. Nyanya yako zimeshika hapa, amenunulia pombe na hii kaunti yako yenye hata na watu. Sikuwa nataka kublock watu juu siku ya mwisho yangu hapa TikTok. Tena block kasia nyinyi. Mwakio, thank you for holding her down. May God touch you. If the heavens open up and see your name today, they will come to your rescue. I'll miss you guys. And this is my goodbye song. To you all. To you all stupid ass motherfuckers. Oh, bye. Go build your disappointment somewhere else. Guys, hebu tell na Mwakio. Guys, nataka Mwakio akuje. Tunataka bibi ya polisi anataka kusupport. Mimi nataka tu mtu anataka chukua mtoto ni okay. Listen. I'm 37, 5 years of age. Fuck you, Cookie Evans. Bye. Kasia wewe. Mbia hapo unanipiga. Mpiga simu unaniambia you're disappointed with me. What the fuck told you to call me, bro? Like I need some fucking favor from God. Are you fucking guys Osama bin Laden's best friend? What kind of nonsense is that? Stop that bullshit, man. 35, 7 years of age. I don't need no fucking favors from humans. I need favors from God. If God tell me right now he's striking me with a heart stroke, I will plead for my fucking life. Not some stupid ass small ass motherfuckers when I'm about to be disappointed. Who the fuck told you you guys have authority over me? God only have authority over me. I don't give a fuck about you all motherfuckers. You all can go to hell and fuck your motherfucking self. How about that? Hata kuhusu huyo Oscar Wisi. I don't give a Mbona nacheza ngoma moja ya Kijaluo? Maana ni udhi hapa mnaniambia sio zenye ziko. Oh, ngoja nisikie. Hey, it's about time to talk. What do you want? Are you bringing revelation from the book of John chapter 6 verse 3 or 10? Guys, ngojeni, ngojeni, acha ni mute. Oscar, ongea na watu.
Mimi kuhusu mtoto imeisha hivyo.
Tukisha mkundu yako huko chini uende utapuko screen na ushare live.
Sasa nimekufanya, kwani unanyesha leo?
Gasia wewe. Nini unakuja hapa kuniambia ati sijui ni talk some sense.
Nimekufanya nini sasa unaniletea tu feelings?
Get the fuck out of here, man. Niambia ati sijui story ya emotional balance. Which emotional balance? Wewe kwani na wewe uliza ngapi mwache bloody fucking wewe. Si moja hapa nani? Shashi aongee. Sashi, I'm not even in the good mood. Mimi I tell things the truth. I don't even sugarcoat nothing. Nilikuwa ready kusimama kwangu or rather kivyangu from day one. Shashi is gone. Hata huyu M, siku hizi kazi yake ni kuongea hapa akitetemeka kama generator. Who do you think needs favor from you? We are telling people the truth, man. We don't go to sugarcoat things. What kind of nonsense is that? Bullshit. Goodbye guys. Nimeenda kulala hata acha izime live izime. Kwaherini. Semeni ile goodbye, good night hapo chini. Nimeenda kulala. Everybody say good night. Jill Scott, I'm saying the truth. Whatever happens, if anybody is uploading that kind of nonsense, then you don't have a fucking heart, are you a fucking mwanamke mwenye hata waiza. Period.
Fuck you all, man. That bullshit is fucking hurting my feeling. I have kids. I have kids, man. I'm fucking father. How would I feel if my kids would not be recognized in my fucking funeral just because I married the wrong person? Mwakio, panda juu. Lala wewe ajuza, niambie tena nilale nikublock hiyo mkundu yako gasia wewe. Mwakio, umepata mtoto? Umepata mtoto? Mwakio, umepata mtoto?
Okay. Bado unamtaka?
Yes, namtaka. Ongea, nimemute.
Si nitakuongelesha na yeye nikujoinishe tuongee. Big Daddy, stop crying. I know you're emotional, we ni mzazi.
You know, Mwakio, I'm not crying for me. Mwakio, mimi saizi nakwambia kitu moja. Mlishasema niko na, if I leave this world, let me tell you the truth. It will not even affect me as a person. I'll be honest with you. I've lived 37 years of life, which I'm okay with. But Maki, I'm leaving beautiful kids behind. I swear to God, wakiwa na mama wa kambo kama nyinyi, you rude ass motherfuckers, watoto wangu watateseka hadi kifo. I don't have to leave $1 billion inheritance for them.
Evil nani, evil stepmothers wamejaa kwa hii TikTok hivi.
Mmejaa mazee na comments zenyu najiuliza sasa mimi nikikufa kwanza Steve Nice anaongea, wewe Steve Nice panda hapa juu, gasi ya hii takataka ya municipal. Una type hapo na Oppo, hiyo simu yako ya Oppo. Panda hapa juu nikucharaze. Kwa nadhani nakuogopa. I've seen the way these women speak and I'm like, how would a child, an innocent child from a different mother or a different father face this kind of society? Kama hakuwa anasimama na yeye. Mwakio, huyu mtoto atakuwa kwa trauma. They have harsh words.
Yeah.
They're disrespectful. They're very incompetent and very uncouth to an innocent soul. I even fear leaving my kids behind because najua nikikufa hivi, rather nikufe nani wakate shingo, because nikiwacha huku nyuma, oh my God, the treatment they're going to face from stepfathers like huyu Steve Nice, stepmothers like wewe Mwakio, kazi ni kuwakosoa a day in day night.
Hey, unikome. Unikome. Mimi mwanaume ananipatia hela na ako na watoto wa nje, nitawaramba wale watoto mpaka miguu juu. Hapo ndo najua napata hela yangu. Upo nyonyo, siwezi tesa mtoto wa mtu, maana sijui wangu ni nani atakayemtesa. Hatuishi hii duniani milele na milele forever. So wache nikwambie mwenzangu, mimi baba yuanipa pesa, baba ndo kitega uchumi, mbona nisi bow down kwa watoto wake? Koma. Mimi nakwambia niko na tabia za ushangingi, najua kulea, na ndio maana ninakaa na Kimberly, simchukui kama mtoto wa mtu mwingine, simchukui kama ni mtoto alikuwa wa great footballer, namchukua kama mtoto wangu mwenye ambaye nimemleta mimi duniani. Upo nyonyo, sawa eh? Sawa. So hawa wenye ambao mnasema evil stepmothers wamejaa hapa chini na nawaona. Na ndio saizi habari ya mjini ndio hivi. Wanaume wenye ambao saizi mnawafuata wenye ambao wamejiestablish ni watu ni mawidoa na ni watu wenye ambao wameachwa na mabibi zao na wako na watoto. Sasa kwa taarifa yako mwenzangu, haufai kumpenda mwanaume peke yake. Unampenda mwanaume na watoto wake. Upo nyonyo, upo ziwa. Kwa hivyo ukijifanya eti unaona mpenda mume peke yake na upende watoto, shutu. Na wewe watakokuja na watoto wako sita, unataka huyo baba wapende. Alafu kidogo kidogo wakiwatiwa vidole vya mapua, unaanza kuteta, kwa nini unamtia mtoto wangu vidole vya mapua? Koma. Naongea na nyinyi wanawake vijuso, vijimeno kama jini, na waongelesha. Kwa sababu nyinyi ndo wenyewe mnataka kutoka na watoto wenu huko kwa mabwana wengine na mnataka walelewe na hao mabwana. Lakini nyinyi mkikuta mabwana wako na watoto mnaanza kuwatesa. Koma na mkomae, na Kimberly ni wangu. Hakuna mtu atampata, mtamuonea viu sasa.
If you think what
Tulikupatia chance ukashindwa kuitumia, kwa hivyo mtaipambaruka na mtakoma kama vile mlikoma kama mikoma. Na ndo mimi nimesema Auntie Mwakio mwenye ambaye anabisha hajaniongelesha. Thank you. Nimeongea yale yaliyo moyoni. Pambavu. Shutu.
Aya, Oscar Wisi, chukua microphone. Aya, simuongee.
Wanashukisha nani?
Kwa nini mnaogopa kusema kweli? Na wanashuka wenyewe, hawajashukishwa.
Angalia, kuna mtu ananiuliza si kwenda matangani. Diana Rose amenisetia majambazi.
Watu wa TikTok wamenisetia majambazi. Mimi napenda
Tumuulize Diana mwenyewe kama alienda matangani nawe.
kukula, napenda starehe. Mlikuwa mnataka ni
Sikiza, sikiza Mwakio, mtu akiuliza kama kwenda matanga unaweza kama pia alienda. Me guys, what I'm saying one thing. I'm not fighting with anybody, but I will never, ever, ever been where kids are being disrespected.
washangaa. Mimi napenda live.
Guys, this has to do with kids. That's why I'm speaking my mind because mimi najua nimezaa na wanawake wengi. Siku moja watoto wangu watakuja kufinywa mkundu kama nimekufa, but mwafinye mkundu with some reasons. Don't just come and throw them under the bus. Come on guys, it doesn't make sense. This was not anybody's money. This is not a public funds. It's not a governmental thing. We did it from the bottom of our hearts for the sake of the best of the wanted. We have appreciated everything that was given. But what about that fucking child that was given? Ni kama huyu Kuki Evans ameacha mtoto Kenya, saizi akufe huko Germany. Kuki Evans, hizo pesa zako kidogo umetengeneza, huwezi taka mtoto wako apewe ghasia hii. Unaongea ni kama mwanamke umechukua mkundu ukaingiza kwa matako.
Big Daddy, unataka niongeaje?
Yeah.
Mi sija support ama unataka nikufanyeje?
Speak the truth.
Nipande kwa hiyo kipara yako kubwa?
Don't sideline with anybody. Guok. Hata Waskawisi ana type huko chini kama mwenda wazimu, ako na watoto 57 huko Kenya.
Unataka nipande kwa hiyo kipara yako kubwa ndio ujue nimeongea ikamekoma.
Ameolewa na mzungu mzee. Akikufa saizi huyo mzungu mzee achukue watoto aweke kwa nyumba yake. Ghasia wewe.
Uko mimi nikikufa mtoto wangu ataenda Amerika kwa babake. Niko
Hiyo before aende Amerika atapata visa. Visa ikuji na matako, visa inapeanwa kwa embassy. Ghasia nyinyi. Mimi story ya Kimberly imenijamisha kitu moja guys. I'm not even afraid. I'm not even pissed off with the person in question. I'm pissed off with the committee.
Big Daddy, ukitaka kufanya any time mchango, let me know. I'm available.
Nitafanya mtoto mchango. Wacha nikwambie kitu moja nani, Mwakio, hata kama nilikuwa nimetoka hii TikTok, nitakuwa na ile favorited.
Yeah.
Nitumie namba yako inbox. Twenda kupigia kwanza. Ndakutafuta, ndakupatia link, tutaenda favorited, nikimalizana na mchango ya Boaz, niko na mchango ya Boaz. Mtu Otuoma. Sikutaka kumchangia juu najua italeta ugomvi, but now I'm ready for it. I do not fear anybody. I despise some of you because you so fucking people are self-centered, mko na uchungu kuliko hata mwanamke. Huyu mtoto ameacha baba. Yasia nyinyi. Fitness freak, are you with me? Ama unahama side gani? Fitness freak, hello.
Hello.
How are you doing brother? Umetoka Kenya ama bado uko Kenya?
Nilitoka, niko kazini sasa.
Yeah. Kuna mtoto hapa alipoteza baba na amekuwa sidelined, but Mwakio is all.
Okay.
Guys, listen, I want you guys to understand one thing.
Bigi,
Huyu Mwakio amenicharaza.
Bigi kidogo. Kwa nini msiweke namba ya Mama Kimberly hapo?
Na Mwakio hajawahi kosa kunicharaza nani.
Kuna watu wanaitisha namba for the time being. Si mumweke namba na Mama Kimberly.
Sikiza, sikiza, namba tupeane saizi. Sitaki kupeana namba saizi because niko na mchango kesho.
Hata namba ya Mama Kimberly, what we are going to do is nataka kama ile siku mtataka mchango
Nataka Mwakio afuatilie ajue ukweli what needs to be done, and then me and the rest of the people will step up.
alafu angalia
We do not fear people. We are people that
tutapeana tu, nitamwambia aende akachukue namba ingine mpya kwa Safaricom, akimaliza nayo mchango anaizima, cause sitaki mtu asumbue hii familia, sitaki.
yes. Yeah. Mwakio, it's hiyo familia ni responsibility yako.
Unajua nikiweka namba Diana Rose ndio wa kwanza kupata kumsumbua na
But mimi kitu moja unifanyie tu moja tafadhali. Nitafute namba yenye tunaweza saidiana, nataka mtu asaidike. Not because of revenge. I'm not competing with anybody, but I'm speaking from a father's perspective. Na hakuna kitu mtaniambia, nitawapatia vidole za mkundu hapa left, right and center. Haya, Mwakio, chukua microphone. Nimalizane na simu yangu.
Ulikuwa unanielezea, ilikuwa nielezea cause kuna kitu ulikuwa unasema lakini hukumaliza.
Anaongea na simu fitness, anaongea na
Okay. No, it's fine.
yeah.
It's fine. Just forget about it. Okay.
Nimesema nitachukua namba mpya ya Safaricom na mtachanga wenye kutaka kuchanga, na kama hamtaki it's okay, tutachanga za Kimberly atapanda ndege aende Maldives. Oi, Jehova, na mimi ndo naenda naye kama mamake. Yes, how about that?
Let's go. And then we finish that. We need to go there.
Jehova. Yes, lazima tuende South Africa, na tukitoka South Africa tunaenda Maldives.
Kaeni hapo mmekasirika, mnakasirika. Maisha ni mafupi, utakufa utazikwa. Cheka, life is too short. So let's enjoy it. Please. Ai, mnakasirikaga. Mnakasirikaga nini by the way? Na ile balance itabaki nitakunywa nayo guarana. Eric Mwiza wa baiskeli nakuombea baba yako aende hiyo Lang'ata. Sawa? Nakuombea huyo baba yako huyo mzee. Kama wewe umezeeka hivyo na baba yako ako vipi? Mbwa koko. Na vile kuna sura ambayo unapata pata nguvu ya kuniongelesha. Please, nilisema this January I want to be addressed with beautiful women, not ugly women like you. Kasugue uso ndo kuja uniongeleshe. Mtu unakaa Italy, unakaa kama unakaa makanyakusu.
Mwakio, ambia watu mimi na wewe we are not in collaboration. We're just people that have the same base of somebody's interest in the same goal and we're pushing towards it.
Haleluya. Umemaliza.
But guys, please, please, please. Mi nataka huyu mtoto tu asaidike. Guys, I know most of you support Rachel. Rachel did a good job. We are not, mimi sita swipe that on the carpet.
Mbona wanaweka bibi yako hapa?
But the child also need to be supported. So I think, let us say this. Rachel amepata enough support.
Hebu next, so next ulikuwa unaniexplainia, sikuelewa ulikuwa unasema aje.
Oh, na nilikuwa nasemaje nani? Nilikuwa nasemaje Fitness Free, because I know you are one of the people that have really supported a lot of people on this platform. We think that in this case, they sidelined the child that was also Otuoma's child, and he would have been so happy to see the child progressing. How about we just give that child more attention right now? Because wale watu wengine Rachel amepata enough support from us. Kama mimi, I've lost friends. Mwakio, kuna times that people stop supporting me wakiniambia umesaidia Rachel ya kutosha. So how about we just divert that attention kwa huyu mtoto? Mimi nataka mtoto asaidike, guys. I don't have any issue with anybody. Anybody that wants to beef with me, ni block. I don't give a fuck about your fucking simple block. Because kesho nitakuwa nimetoka hii TikTok, but itakuwa favorited. Mwakio, nitumie namba yako inbox na kutumia favorited link. Udownload your app na imefika Kenya, tutaenda huko kuendeleza injili yenye tumeanza nao. But nimewambia huko huko favorited guys, please please please, I'm the first person nitaenda kufanya official match. Msiruke huko na mfike 2 days later unataka kwa I will be the first person to have official match. After my official match, the new people can jump in that thing. Don't fuck it up for me guys.
Wallahi Big Daddy.
Mimi nitafanya
Big Daddy, chukua namba
Bigi, nitumie
official match siku ya
yangu.
link.
kwanza. Mwache ujinga na ujeuri yenu.
Very nice.
Big Daddy, chukua namba yangu.
Official match ya favorited ya kwanza ni yangu. Alafu you can see other things. Thank you, very important. Na nimemute.
Big Daddy, chukua namba yangu. Chukua namba yangu, andika.
No, chukua namba yangu Mwakio.
Sasa tutachukua, andika alafu niandikie.
Tutumie inbox, tutumie.
Mimi kuandika +11.
Okay.
Nataka kutangaza hapa ndo mtu akinipenda nitumie pesa za pombe.
Forget about tomorrow. Relax.
Na wewe nataka validation.
Ai.
Aya, hebu ngoja ngoja, hold on, hold on.
Hey, hey.
Ngoja niweke plus plus two.
Niseme na Kizungu au maana Kiswahili? Jamani, hiyo namba unaweza tuma.
Na Mwakio waambie hatuna collab na wewe. Watu wasianze kumistake plus 2 5.
Ah, Big Daddy please, mimi siko hapa ku mtu yoyote please.
Asema namba yako. 7
Ai, mimi nimechoka nao watu. 0714,
naanza na 714
aya, 714 11
714.
11
Aha.
58 00. Penina Mwakio.
Ah, kwani sikujui jina ya na wewe umekuwa msherati mwenzangu.
Lazima niseme kuna watu hawajui jina na wanataka kunitumia za pombe na ni hao Amelika. Wajua Amelika ndio inafungwa hivi. Nataka kukula pesa za Sendwave sahi sahi.
Ah, pesa utatumia bana. Pesa tutatumia hata kama tumefungia mwanangu. Tuliza tuliza kinembe. Kwanza wewe nisikia kinembe yako ni kinono vizuri.
Big Daddy.
Navipenda hizo vinembe vinono. Lazima tunyonge na wewe before tufunge hii TikTok.
Wewe unianike. Mimi ungekuwa wewe sio
Bigi,
Hmm?
kuanika watu ungekuwa nishanyonga na wewe vile.
kuna yule sponsor sijui bibi ya DCI sijui nani mwenye alisema anataka kusponsor mtoi
Hapana, tuchange leo. Huyu mtoto amchangia by the I promise you guys.
but si umpandishe aongee at least usikie alikuwa anasemaje.
Aya, bibi ya DCI request, bibi ya DCI request. Na simpandishe ni moderator umbwa hii. Gasi yako kiza kila saa ni kunirushia noma.
Mi hujanipea nini za kupandisha watu.
Hiyo TikTok yako ndio haifanyi kazi. Shukisha mkundu yako chini uende urudi tena. Ndio uone hizo nini? Hizo power.
Ilikuwa.
Bibi ya DCI request.
Mnataka wachangiwe, mlikuwa hamwaiti viwete, lakini kwa sababu Kimberly anachangiwa ndo mnauliza kama mamake ni kiwete. Wajua, let me tell you one thing, nyani haoni kundule.
Ah, achana nao.
Before uangalie twanga ya mwenzako.
Mwakio, please stop it. Stop it. Stop it. Stop it.
No, there is someone here is saying mamake Kimberly ni kiwete.
No, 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 don't go. Nisikize bana, achana nayo.
Hakuna.
Kimberly si kiwete.
Don't allow man.
Kimberly is a 15-year-old who cannot help herself.
Hamjanitukania mamake Kimberly walai nikiwa hapa. Si ukweli.
Stop it. Can you just stop it?
Siwezi kubali.
Please.
Ai.
We are not here.
Hatuko hapa kwa vita. We want to prove them wrong. We will do it without them. Wewe unanifuata favorited, nimechukua namba yako. Unga ikizidi maji tutachanga kule. We will not have to come here cause najua kesho na Mwakio nataka usaidizi wako. Kesho nachangia on tarehe 17 nachangia Boaz. Boaz ni ule jamaa wetu wa Amerika alikufa huku. We need over $50,000 tumpeleke Kenya ndio tupange matanga. So please, Mwakio, toka kwa simu na huyo kijana wako. Mwakio, can you unmute please? You're pissing me off. Your stupid nonsense. Aya, Cookie Evans.
Yeah.
Kesho kutwa tutachangia Boaz Ogeto, please come up. Na tusaidie ule ndugu yetu alikufa huko Marekani. Tunataka like $50,000. I don't know how much is that in euros, man, but we need the money. So please guys, Fitness, Freak, Big Daddy, we are having a fundraising. Itakuwa kwa platform ya Omote. Sema Omote. Huyo Omote amechanganyikiwa huko US. Nasikia ni sijui ni dereva wa lori ama ni malori.
Omote wa Sialo.
Yeah, yeye atakuwa anafungua live. Tunaenda kuchanga huko kwake. Alafu we need a lot of money and then you can see what we can do. So please guys, please, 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 everybody show up, show one and let us support our brother. Mnajua vile anaitwa nani? Boaz alikuwa mtu wa watu. Now we need I know it's a huge amount, man. We need like $50,000. You guys will make it happen. M, kuja nayo sauti yako inatetemeka. Jennifer, kuja na hiyo mkundude yako. Jennifer Mkundude.
Nimeacha ukiweka nyimbo za mashini nikafikiria kuna mwingine umeenda pia.
Mimi nilikuwa nataka kuzikisha umbwa hii gasia.
Tukuchangie.
Oscar, please ukuja na hiyo kinembe yako kombo.
Ati tutaonana tena, tutaonana tena. Ikasema hii ni njaa.
Jamani, Big Daddy inaweza enda sawa. I think nimemaliza. Thank you so much team Big Daddy, na wale wanaume wote mnakuja kwa inbox yangu, sifungui mdomo yangu kama hutumi M-Pesa. Umekuja kwa inbox yangu unaniambia unanipenda, unaanzaje kunipenda wewe? Tafadhali, jina yangu ingine inaitwa Nyaguthie Penina Nyaguthie Mwakio. So please, wewe Mtanzania, tuma Vodafone, sijui Voda what. Sitaki kutongozwa mimi kama una pesa. Takataka wewe. Guys, cheers, auf Wiedersehen. Tukutane next door. Hapo kwa Big Daddy ni kutamu, lakini kumekauka.
Ciao, auf Wiedersehen.
Lakini nyinyi watu wa Big Daddy mbona hamna pesa bwana Kuki? Mnafaa mkuwe mmenitoa kama na 10,000 hapa. Yaani nimetoka na 500 peke yake. Money gun na hiyo nikitoka hapa naenda kuangalia niko na 100 bob. Na tuko Kenya. Hai, hapana mmenitoka watu wa Big. Kwa herini. Bye. Bye bye.
Ciao.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.